Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya, alafu mbunge wa Nyang'hwale atamalizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa swali la niongeza. Mheshimiwa Spika, wewe utakuwa shahidi. Hiki ni kipindi changu cha tatu katika bunge lako tukufu. Na siku zote tatizo kubwa kwenye Wizara ya Maji imekuwa ni vitu viwili. Mosi, miradi kuto kukamilika kwa wakati au ikikamilika haitoi maji. Na hii wizara tangu 2016 imekuwa ikitengewa pesa nyingi, lakini ufanisi na ubora na kile kinachokusudiwa wananchi wapate maji safi na salama hakipo. Swali langu, je, mpo tayari serikali kufanya ukaguzi maalum nini chanzo cha miradi kukamilika maji hayatoki, au ni nini kinachosababisha miradi ichukue muda mrefu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza ni kushukuru. Nikiri moja ya changamoto kubwa sana ya miradi yetu ya maji ilikuwa moja ni usimamizi, lakini bunge lako tukufu limeona hili na ndio maana tukaanzisha wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini kuhakikisha wahandisi wote wa maji waliokuwa chini ya halmashauri kuja chini ya wizara yetu ya maji. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumeshaainisha miradi zaidi ya 177 na RUWASA imeshaanza kuitatua miradi hiyo zaidi ya 85. Kubwa ambalo nataka niwaelekeze wahandisi wa maji pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji. Tutashirikiana ipasavyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimeipenda hii. Na hii inamkumbusha Mheshimiwa Mwigulu. Umemsikia Mheshimiwa Waziri anasema vipo vya kuchezea, usichezee Simba. Mheshimiwa Nape, na wewe nilishakutaja.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwamba serikali itaweka utaratibu sasa wa kuanza kununua chokocho au mabibo yaliyokaushwa. Je, serikali iko tayari kuanza kununua mabibo hayo kwa msimu huu wa korosho unaokuja?
Habari njema hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, mabibo. Serikali iko tayari kununua mabibo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo swali la mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape kwa niaba ya Waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Spika, ahadi iliyowekwa katika ilani ni kuhakikisha kwamba mkulima wa korosho anauza korosho, anauza bibo na ikiwezekana hata product ambazo zinatokana na zao la korosho ikiwemo siagi na vitu vingine. Kwa hiyo nataka nimwahakikishie tu kwamba TARI na Naliendele wameshamaliza tathmini ya namna gani ya kuweza wakulima kuvuna korosho, na Mungu Ijumaa mkihudhuria kikao mtaona Dr. Kapinga anafanya presentation ya kwanza ya namna ya kuvuna kwa kutumia neti, na tunatarajia kwamba serikali haitonunua mabibo bali tutahakikisha mabibo yanavunwa kwa ubora unaostahili ili yaweze kununuliwa na wafanyabiashara na waweze kuongezewa thamani. Na Mheshimiwa Spika, na wewe Kongwa vile vile korosho zako ulizoanza kuvuna hivi karibuni, ndani ya kipindi cha miaka hii mitano bibo na lenyewe litapata soko.
Asante sana Waheshimiwa, nawaona.
Mheshimiwa Spika, kiu ya wananchi wa Makambako inafanana kabisa na kiu ya wananchi wa Same. Mradi huu umechukua muda mrefu, na wakati wa kampeni alipopita Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli alimuita wakati huo akiwa naibu waziri na sasa waziri ndugu yetu Aweso aje mara moja, na yeye akasema yale yale maneno ya kutokushika kidevu lakini uchezee kitambi. Mheshimiwa Spika, ni lini wananchi hao wa Same watasambaziwa maji?
Mheshimiwa Waziri, Same wanapata lini maji?
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote nimpongeze sana mama yangu Shirley Raymond. Amekuwa mpiganaji mkubwa sana, hususan wananchi wa mkoa wa Moshi na Same na Mwanga waweze kupata huduma ya maji. Mheshimiwa Spika, moja ya miradi ambayo ilikuwa imechezewa na wakandarasi wababaishaji ni mradi wa Same Mwanga, na mimi nilipata nafasi kwenda katika mradi ule, tumekwishawaondoa wakandarasi wale, lakini kubwa kazi hii tumeweza kuwapa wenzetu wa DAWASA kuona tunaweza tukaifanya kwa force account. Mwisho jana katibu mkuu alikuwepo huko, tumewekeza nguvu zetu kuhakikisha mpaka Desemba mradi ule huo umekamilika na wananchi wale waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Tabasamu, nilikuona.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo kwa niaba ya wananchi wa Sengerema. Ni kwamba tuna miradi mikubwa. Mradi wa Sengerema ni mradi mkubwa katika nchi hii, una bilioni 23. Lakini una deni la shilingi milioni 300 kutoka TANESCO. TANESCO wamekuwa wakikata maji tokea mradi huu umefunguliwa. Na kuna mabomba yako Sengerema pale yanasubiri kusambazwa kwenye hiyo miradi ya maji. Je, waziri yuko tayari kukubali wananchi wa Sengerema wauze yale mabomba alafu wakalipie umeme ili tukae salama sisi? Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na namuomba Mheshimiwa Waziri wa Maji yuko tayari kufuatana na mimi kwenda Sengerema akaone hii hali?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwanza ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa na mimi nipo tayari kuongozana naye, lakini hapa niwe muwazi. Mheshimiwa Spika, serikali eneo la Sengerema imewekeza zaidi ya bilioni 20, imetimiza wajibu wake. Lakini ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini mwananchi ana wajibu wa kulipia bili za maji. Kwa hiyo kubwa, yawezekana kuna changamoto pia ya kiutendaji, kushindwa kusimamia na kusanya mapato. Haiwezekani uwe na mradi wa bilioni 20 alafu ushindwe kukusanya mapato walau kulipia umeme, haiwezekani. Kwa hiyo nitafika na tunaangalia namna gani ya kukusaidia, lakini tukiona mtendaji yule anashindwa kutimiza wajibu wake, tutashirikiana ipasavyo kuhakikisha kwamba wananchi wa Sengerema wanaendelea kupata huduma ya maji.
Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema, unajua Wasukuma wana matatizo. Unajua waziri ana kazi nyingi, badala ya kuomba ufuatane na naibu waziri, alafu sasa. Mheshimiwa Kunti, swali la mwisho kwa siku ya leo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza kwenye sekta hii muhimu. Mheshimiwa Spika, swala zima la maji ya mradi wa India imekuwa ni changamoto kubwa sana katika hii miji 28 na ambayo inakwenda kupelekea Watanzania wengi kukosa maji. Mheshimiwa Spika, nilitaka tu kujua mji wa Chemba ambao umekuwa kwenye ahadi ya miradi ya India miaka nenda miaka rudi, ni lini serikali itapeleka mradi mbadala wakati Watanzania wanaendelea kusubiri huo mradi wa India ambao umeshindwa kutekelezeka kwa kipindi cha muda mrefu?
Maji Chemba, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza nataka nimtoe hofu dada yangu Kunti, Mheshimiwa mbunge, serikali haijashindwa. Serikali ipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji katika taifa letu, na ndio maana tuna miradi mikubwa mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Lakini katika eneo hili la miji 28, Mheshimiwa Spika, wewe ni mmojawapo ambao sisi umetumia hatua ya kutuita kuona hatua ya utekelezaji wake. Nataka niwahakikishie, ukiona giza linatanda ujue kuna kucha. Timu yetu ya evaluation imekamilisha kazi. Naomba watupe nafasi waone namna gani serikali hii ya mama yetu Samia Suluhu ambaye ametupa maelekezo mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa kina mama ndoo za maji kichwani. Lakini kuhusu swala zima la Chemba pamoja na hiyo miradi mikubwa ambayo ipo katika kimkakati, Mheshimiwa mbunge tumekwisha kutana naye, ametuomba visima vya dharura katika kuhakikisha tunachimba katika eneo lake la Chemba ili wananchi wake waweze kupata huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana waheshimiwa, kwa sababu ya muda, mkiangalia mtaona muda hauko upande wetu. Mheshimiwa Kunti hakuwa na muda tu wa kuzungumzia habari ya bwawa la Farkwa kwenye mpango wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.